Kwa pamoja tumpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi sana ambazo ameleta milioni 299. Unaona, mimi hata kwetu hamna fensi ya hivi, kawajengea hawa watoto, kaweka ukuta na fensi, na usimamizi mzuri sana wa afisa elimu pamoja na mwalimu mkuu wetu wa shule. Yuko wapi mama? Njoo hapa, DC akiongea nakaa karibu na DC. Na walimu hawapo, mko wapi? Hongereni sana, nyosheni mikono walimu. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mkoa wa Pwani, hasa wilaya ya Kisarawe, huku elimu iko chini sana, na sisi Kisarawe tuna shule nyingi sana sijui, lakini nataka niwahakikishie walimu tuendelee kuwasaidia hawa Wazaramo ili wasome, watoto wao wapate elimu waje wasaidie, na ndio maana huku wametapeliwa mashamba sana mengi. Sasa nyie walimu, mwalimu mkuu pamoja na afisa elimu, Mheshimiwa Rais ametupatia kazi kubwa ya kuhakikisha watu wanasoma, wanajua umuhimu wa elimu na thamani ya haya maeneo. Maeneo mengi yamejaa, tumebaki Kisarawe ndio tuna maeneo makubwa mengi sana, na wengi wanaotapeli wanatoka Dar. Mzaramo hatapeli, ni muoga. Kwa hiyo tuwape elimu, tuwasaidie hao, na wao elimu ni ngumu, najua mnafanya kazi ngumu sana. Mimi nilishasema mzazi asiyefuata masharti na maelekezo ya walimu abebe mtoto wake asepe, wala mtu asiwatishe. Kama mtoto kufanya usafi afanye usafi. Na nilielekeza shule zenye maeneo mlime bustani, limeni bustani hawa watoto wale wale mboga kila Jumamosi na Jumapili. Hawa usiona wamepiga kepukepu hapa nini, walime bustani. Sawa jamani? Na mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa, saidieni hao watu mwenyekiti wapate maeneo walime bustani, kwa sababu kikatiba Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa lishe taifa, DC ni mwenyekiti wa lishe wilaya. Kwa hiyo tunalisha lishe bora. Kwa hiyo niwapongeze, lakini la pili ni wapongeze wazazi kwa kujitolea kuja kufanya usafi. Hili ni jambo la kipekee, na hiyo ndo nasikia sasa wananchi wanapokea na kutii maelekezo ya serikali, mnasaidiana na serikali. Mheshimiwa Rais amejenga, nyie mnafanya usafi na mko hapa mnaangalia mwanangu analala wapi. Na ili afisa elimu ni kupongeza na mwalimu mkuu, iwe ni mwendelezo shule zote. Watoto wanapokaribia kufungua, wazazi mnaenda unaangalia mwanangu yuko wapi. Kwa hiyo na wewe soma, usifonye fonye hizo simu imekukalia, soma ili baadaye utakuja uone faida yake. Na ukitaka ujue maisha magumu, maliza shule na hao mambo sijui Rise of the Sun au kutumia pesa, ndio utajua. Sisi tuliokuwa chuo, baada ya kutoka chuo hupati tena bumu. Na maisha ya chuo una uhuru, uamke saa ngapi, ulale saa ngapi, uende kusoma, ni maisha yako. Lakini unakuja kukutana kwenye coursework na mtihani, unasapu. Sasa hivi tunaona maisha mazuri, unavaa soksi. Maliza chuo, hizi soksi uzivai utazitafuta uzipati. Kwa hiyo sasa hivi soma, soma kweli kweli. Mimi nakushauri soma kweli kweli. Sasa hivi tunaona maisha mazuri. Ukitoka hapo unapita kwenye TM raki raki Kisarawe, unatamba mtaani. Maliza shule ndugu yangu, uje uone, utakuta tunavaa viatu kama DC hapo. Kwa hiyo wazazi, mimi niwashukuruni sana.